Mambo mambo, hope mko poa, mko poa watu wangu. Yes. So watu wangu, ni recap leo ya video nilipiga ya wale Wakenya wako stranded streets za Sharjah. So vile nilifika tu Sharjah hivi, first of all building za Sharjah zote ni refu. Yani hapa ni kaa kuna competition, yani nani atamake ile building refu. Nilisikia hadi wengine wakimake jokes building yetu refu kuliko yenu. Sharjah watu wangu, buildings zote they are all residential. So they are super tall, huwezi hesabu, unafikanga 20 hivi unaanza kuwa na kizunguzungu. Anyway, watu wangu, nataka kuonyesha places zile nilikuwa last time na nikapata wale Wakenya walikuwa stranded. So first of all nitawapeleka kwa msikiti kwa mahali hapa, si mbali na hapa, ndo hilo ukiona kwa umbali, si unaona ile msikiti. Kwa heshima tu, kwa sababu msikiti is a holy place, so singeweza kuenda kurecord kwa ukaribu, so lazima ningekuwa mbali kidogo kwa heshima, juu kuna watu wanasali and you know. So ile msikiti ndo nilienda nikapata Wakenya wametulia hapo for some time, walikuwa overstay and sahii hakuna Wakenya wote, nimekuwa hapo for like 3 4 times, hakuna Wakenya. Yes, so hii area ni nyuma ya Sahara, ni mbele ya Sahara, sijui ni Sahara Mall, yeah, Sahara Mall. So ndo ile msikiti pale tena, ukiangalia kwa umbali ndo ile on the left side. Yeah. Hii Sharjah buildings zote ni refu. By the way, watu wangu mkiangalia kwa karibu unaona ka stuff kako pale juu hizi building ni kama helipad. Watu wa Sharjah, si mtuambie kama hizo ni helipad, kwa sababu Dubai ukiona building kwa stuff hapo juu ni helipad. Okay. Yes, I tried to zoom in. Ndio hiyo msikiti. By the way niliwaambia nitawaambia jina ya msikiti. Kusema tu kweli imeandikwa na Kiarabu. Sijui jina. Imeandikwa na Kiarabu, kwa wale watu wa Sharjah wanajua kabisa. Tuambieni jina, sijui. Alright. Watu wangu, nikatoka hapo. Unaona ile building nyeusi ile? I think this is the tallest residential building in Sharjah. Watu wangu, kwa hiyo building ndo ile Sahara pale yenye nimewambia Sahara Mall, mnaiona kule mbali. Watu wangu, hii building hii nyeusi mmeona hapo refu hii hapa, unaona inakaa ni kama kuna renovation inafanyiwa hapa. Watu wangu, hii building ni kichinjio. Kwa jina hii building inaitwa Sharjah Gate Tower, kitu kama hiyo. Alright? Yeah, niliulizia tu nikaambia ni Sharjah Gate Tower. Not quite sure but niliulizia nikaambia hivyo. So hii building niliwaambia kuna Wakenya more than 50 wako trapped hapa ndani na wako overstay na wako na mauga. Okay? Hii building nilitry kuchukua video in all angles, inside ya nyuma. Msiona hiyo dustbin iko hapo chini. Hii building huwezi hesabu. Kwa ule mtu aliniambia iko 46 plus. Okay? Tall. Hapa ndo ule dem aliuliwa akaekwa hapa chini kwa dustbin. Kuna dustbin area iko pale chini. So hapo ndo alipatikana. Alright? So alafu huku polisi wanakuanga rada sana kwa hapa. Okay? So hata venye nachukua hii video, I had to get help from one of my guy. He's a police officer in Sharjah, although wazazi wake ni wa Kenya. So ndiye alinisaidia kuweza kuchukua video kwa sababu waoga wakikuona kuchukua hii video they are crazy, right? So watu wangu wale wanaishi hapa Sharjah wa Kenya, please stay away from this building. No matter how the deal is too good, ukiambiwa oh sijui price itakuwa sijui kidogo kuliko hizi ni zingine, watu wangu, hii building kaa mbali. Vitu kwa zina happen kwa hii building sijui, na ili mjue hapa sijui nini inaendeleanga after hao watu kuua watu wengi, watu wengi wanauliwa huku, pombe zinauzwa hapa. Bado hii nyumba inakaa ni kama hii nyumba inajengwa sasa, haijajengwa, ni style yake, style yake inakaa hivi tricky sana watu wangu. Na ni clarify kitu kingine, nikisema Wakenya wako trapped huko simaanishi Wakenya machali, namaanisha mademu wetu. Wakenya wakikaa hapa kutama kwa kila Sharjah au maogo kwa rada wa mademu, wanajua this is a new dog in town, so wakisha kuchukua anakuweka pale, alafu unajua ni fresher hapa, anakuweka pale, anatumia hizo credentials zako, unaingia overstay, ama anachukua wale mademu, wanachukua wale mademu wanajua washaingia overstay, wanatumia hizo credentials zako kuscam watu. Wengine wana kutumia maybe kudeliver hizo substances zenye wanauza hapa, kuuza pombe na hizo biashara zao zote mbaya mbaya, kwa sababu hakuna biashara yao poa. Mi sijaona muoga ameandikwa kazi au maoga na huku suspicious wote, na wakiona mtu ameuangalia ina type away wa huku watu zile zile, huwa ananiangaliaje? Na wako na a mindset ya violence. I don't know, they are just crazy. So watu wangu, Mi video napiga tu ku create awareness. Watu wangu, ukiland hapa Dubai ama Sharjah, wherever utakuwa, we jua the subject, the main thing yenye imekuleta hapa ni kutafuta kazi. Hii mahusiano na hao majamaa, kaa mbali. Mahusiano yote iweke kando kwa sasa until ujisimamishe, ndo utaanza kuunderstand hii ni A, hii ni B, hii ni C. Lakini kama umeland Sharjah hivyo, umetamak maybe wiki moja, umechoka, umepata muoga na kupromise lifestyle poa, unaingia box yake anakupeleka kwa hii building, utaiona nje for 6 months, one year, unaenda overstay, alafu visa yenye umekuja nao maybe ni ya 2 months, 3 months, ilishapita. Anajua hivyo, you think he don't know? Anajua, and that's why anaweza kufanyia anything. Na ukianza kuleta kichwa utajipata kwa dustbin kama ule dem alikuwa pale kwa dustbin. So tu kuwa careful, watu wangu. Alafu wale wanatafuta manyumba Sharjah, mnatafuta ile nyumba iko a bit cheaper so that you can save. Watu wangu, si hii nyumba, hapana. Heri uchukue nyumba expensive, lakini isikuwe ni hii nyumba, kwa sababu manze, ukionekana Mwafrika akiingia hapa, hawajui wewe ni Mkenya, wanajua tu wewe pia uko part of hao majamaa. Wewe Mwafrika, wajui wewe ni Mwoga ama ni Mkenya, wanajua ni Mwafrika. Na hii nyumba iko tu na maoga tu peke yake. 90% wale watu wanaingia wakitoka hapa ni maoga. Okay? Hata let me say 98%, the 2% niliona hapa ni Wahindi. Kuna gari niliona zikiingia hapa. Hii building hizi, I think the sixth floor ni parking. So watu wangu, be careful mazee. Yeah, watu wangu, ndio hiyo building Sharjah Gate Tower. Yeah, job yangu ni ku create awareness, watu wangu, okay? Cha muhimu mazee ni kujua neighbor yako ni nani. Safety muhimu sana, okay? That's it for today, watu wangu. Don't worry, keep on trying and one day you never know.